Za shetani. Mstari wa 12 unasemaje? Unasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kushindana kwetu, kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Amen. Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa umeonyeshwa wazi ni wapi ambapo umepewa uhalali wa kupigana. Ni katika ulimwengu, ni katika ulimwengu, ni katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho, huko ndiko tumeruhusiwa kupigana. Yesu akasema mtu akikupiga kofi shavu hili, geuza lingine. Ina maana hatujaruhusiwa kupigana physically, hatujaruhusiwa kupigana kwa physically juu ya damu na nyama, kupigana ngumi hivi. Hatujaruhusiwa. Tumeruhusiwa kupigana katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13 unasemaje? Unasema, kwa sababu hiyo twaeni, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Kwa hivyo huyu Mungu anajua ya kwamba vile umeamua kuwa katika ufalme wake, shetani naye ameamua kukufight. Shetani ameamua kukuzuia usipate ile kazi. Shetani ameamua kukuzuia usiwe na amani katika ndoa yako. Shetani ameamua kukuzuia ya kwamba ukae kwa ndoa lakini usipate watoto. Kuna baadhi ya vitu ambavyo shetani ameamua, ametangaza vita na wewe. Na Mungu anajua zile silaha ambazo shetani anazitumia kweli zina uwezo wa kuangamiza maisha yako. Ndiyo maana Yesu naye, ndiyo maana Mungu wetu naye ametutengenezea mavazi ya kwamba tukiyavaa haya mavazi we resist, tunazipinga hizo hila za shetani. Atakaporusha makombora yake ikigusa mwili wetu, ikigusa maisha yetu, hayana nguvu za kutudhuru. Kwa sababu gani? Hayo mavazi ni special. Na nimesikia kuna bulletproof, si kuna gari ni bulletproof, kuna mavazi mengine ni bulletproof. Yaani ni unavaa koti tu na unafikiri la kawaida, lakini ukipigwa risasi hivi risasi haiwezi kupenya. Nimeshasikia hiyo. Ni kweli? Sasa haya mavazi ambayo Mungu anataka tuweze kuyavaa ni ya kuweza kuzipinga hila za shetani. Wangapi wako tayari kuyavaa haya mavazi leo? Hii mikono si ya watu walio tayari. Wangapi wako tayari kuvaa haya mavazi? Unatamani kumshinda shetani? Pigia Yesu makofi mazuri. Kushindana, mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Nitakuwa naongelea baadaye hii siku ya uovu. Siku ya uovu. Napoongea habari ya siku ya uovu, hii siku itampata yoyote aliye chini ya jua. Wewe ambaye uko mahali hapa, hajalishi Roho wa Mungu yuko ndani yako kiasi gani, lakini kila mmoja hapa kuna siku ya uovu ambayo iko mbele yako. Kuna siku ambayo shetani, kuna siku ambayo utamuona shetani ana kwa ana. Hutaona malaika wakikuzingira, hutamuona Mungu. Yaani unashangaa Mungu ni kama yuko hapa. Kila mahali unaona upinzani, siku ya uovu. Kila mahali unaona ni kama umeachwa, uko peke yako. Siku ya uovu. Kuna siku ya uovu kwa kila mwanadamu aliye chini ya jua. Kuna siku ya uovu. Lakini hiyo siku ya uovu ikifika, hiyo siku ya uovu ikifika, kama umevaa haya mavazi utashinda. Na ndio maana kila mwanadamu aliye hapa duniani, kama kuna siku ya uovu, kuna siku ambayo mbingu imepanga kukutembelea na kubadilisha maisha yako. Kama kuna siku ya uovu imekuwa written kwa Biblia, ni kwamba pia kuna siku ambayo mbingu imepanga kukutembelea. Aidha mtu ameokoka, hajaokoka, anaenda kanisani, haendi, alipozaliwa tayari kuna siku ambayo mbingu ilipanga, hii siku tutamtembelea fulani na tutabadilisha maisha yake kama ataendelea kukaa katika njia zangu.
So wengine hiyo siku inafika na mbingu inakosa kukutembelea. Kwa sababu gani? Uko nje ya mpango wake. Katika ile status ya kimbingu kuhusu maisha yako, wewe hauko kwenye ile position ambayo Mungu ametamani, anatarajia uweze kuwa hapa. Na ndio maana hiyo siku imefika na wala haujapokea. Na ndio maana watu wanapookoka ndio kuna neema ya urejesho, kwamba ule mwaka wa 2000 ndio ulikuwa ni mwaka wa kufanikiwa kwako kulingana na kalenda ya mbinguni, lakini kwa sababu ulikuwa haujaokoka, hiyo siku ikapita. Lakini vile umeokoka, kwa neema na msaada wa Mungu, kuna neema ya urejesho. Kuna neema ya urejesho. So inabidi tunapiga gear reverse mpaka 2020. I mean mwaka 2000. Alafu hizo baraka Mungu anazileta katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So kuna siku ya uovu kwa kila mtu. Inasema na mkiisha kuyatimiza yote yote kusimama. Mkishatimiza yote, ni nini haya ambayo inafaa myatimize? 14 ni haya kwamba basi simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni. Tayari tumeanza hizo silaha. Tumeanza hizo silaha. Simameni mkiwa mmejifunga nini? Kweli viunoni. Haya. Mmejifunga nini? Kweli. Wewe ambaye umeokoka, kumbe ukiishi maisha ya kweli utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Amen. So hiyo kweli ya Mungu unapoijua na ujue Mungu kweli anataka nifanye nini, anataka niishije, anataka nitembee namna gani, anataka nifanye nini. Ukijua hiyo kweli na ukikubali kutembea katika hiyo kweli, inafanyika silaha ya kumshinda shetani. Hiyo kweli inafungwa kwenye viuno. Amen. Umevaa kweli kwa kiuno chako. Kuna belti ambayo unaivaa kwa kiuno chako. Hii kweli itakuweka huru. Unapojua yote ambayo vile umeokoka inakustahili ufanye, na ukifanya hivyo unaishi katika maisha ile kweli, na hiyo kweli itakuweka huru na utakuwa huru kweli kweli. Kwa hivyo hiyo ni silaha ambayo inafaa kila mmoja aweze kuivaa. So kama mahali kuna kweli, uongo unajitenga. Ili usiwe muongo, lazima uwe mtu wa kuongea kweli, uwe mtu wa kuivaa hiyo kweli, uwe mtu wa kuishi maisha ya nuru, maisha ya ukweli. Usijifiche fiche, usifanye mambo ambayo inaanza kupatia watu maswali. Unaishi kinyume na vile watu wanatarajia kukuona ukiishi, kwa sababu wewe umeokoka. Anza kuishi maisha ya kweli, na hiyo kweli ina uwezo wa kubadilisha maisha yako. So hata ni mavazi nimeanza kuelezea. Vazi la kwanza ni usiwe muongo. Usiwe muongo. Usiwe muongo, be original, kuwa kweli. Kuna watu anaweza kaingia kwa nyumba, halafu akitoka akatoka na sura fulani ya kwamba yeye Kuna unaweza ona mtu kwa muuza kuhoja maombi. Yaani vile ame behave, unamuuliza uko kwenye maombi. Aikwambia unajaza mwenyewe. Huyu ni siku leo ni siku ya 7 ama ya 8. Maana yake mtakatifu ndio huyu. Mbele ya watu. Peke yake. Peke yake hata una. Lakini akitoka mbele na sura fulani anaileta vizuri. Haleluya, hosana kwa Baba. Anavaa maski fulani, anavaa ngozi ya kondoo. So yeye mwenyewe anajua hawa watu nimewachanganya hawa watu. Hamna kweli ndani yake. Kuna watu hawezi akaishi siku masaa 12 haiwezi ikaisha bila kudanganya. Jiangalie, jana asubuhi saa 12 mpaka saa 12 Jiangalie, angalia yule mamako ulimdanganya tayari. Baba wengine hawana aibu, mama wengine hata mume wake, mke wake. Yaani uongo, amezoea kuongea uongo. Wengine hata pastor, wengine mpaka anamuongesha mimi ananidanganya mimi, namwambia mwanangu. Ndio mimi basi yani sijielewi. Anadanganya hata mimi. Mara zingine unapodanganya mimi ili uendelee kuwa hapa kanisani, si sababu umenidanganya. Nakwambia oh. Kwa hivyo ni hivyo. Haya. Nasema imeruka hiyo, haijashtuka. Nimeshtuka lakini sijakwambia ili kushikisha aibu. Kushikisha aibu utatoka kuja hapa kanisani hutakuja tena. So ili kwa sababu sitaki kushikisha aibu. Naambia mwanangu, ni hivyo. Okay. Lakini nimejua, nimefunuliwa kwamba umuongo, huna kweli ndani yako. Kweli ni silaha. Kweli ni silaha. Vaa hiyo, ongea kweli. Ndio yako iwe ni ndio na la iwe ni la. Ukisema la, umesema la saa 12 asubuhi mpaka saa 12 na jioni. Ukisema ndio ni saa 12 asubuhi mpaka saa 12 bado ni ndio. Meshach, Shadrach na Abednego, hiyo kweli iliyoweka huru. Walisema hatuwezi kuinamia sanamu yoyote. Wakawapa muda kwa hatuwezi badilisha. Walipoingizwa kwenye ile tanuru ya moto, hiyo kweli iliweza kuwatetea. Hiyo kweli iliweza kuwashukia kwenye moto na ikawatetea. Kweli ianze kuonekana maishani mwenu. Haleluya. Kweli ianze kuonekana maishani mwenu. Na mbona hii kweli iko kwenye kiuno? You know, hii kiuno hapa, ukiwa mzima hapa panakusaidia. You can turn around. So kila mahali unapoenda kweli ionekane. Amen. Wengine mpaka hatajua hapa kuna ugonjwa hapa. Haleluya. Lakini haleluya. So kweli ianze kuonekana. Kama kwa hapo mgonjwa wa kiuno nitakuombea leo upone. Maana kiuno kimetajwa hapa. So kama uko hapa unaumwa na kiuno, I will pray for you. Utapokea uponyaji kirahisi maana kimetajwa hapa. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Ya kwanza, ya pili, na kuvaa dirii ya haki kifuani. Dirii ya haki. Kuna kitu ambako wamama wanakatupenda kukavaa. Dirii. Si mnakajua? Ya haki. Hii dirii ni ya haki. Haleluya. Unapovaa hii kitu unaishi, unakuwa mtu wa kupenda haki. Kuna watu wanapenda dhulma. Dhulma, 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 hawapendi haki. Dhulma, kunyanyasa, ukora, ukora, utapeli, utapeli. Hayo ndio maisha yao. Mungu anapenda tuishi maisha ya haki. Jivunie kilicho chako, kisichokuwa chako achana nacho. Toshekeni na mishahara yenu. Toshekeni na vile ambavyo Mungu ameviweka mikononi mwenu. Ishi maisha ya haki. Tuache ukora na utapeli. Tuache uongo. Ishi maisha ya haki. Ndio iwe ni ndio, kweli iwe ni kweli. Hiki ni changu, ni changu kweli. Ishi maisha ya haki. Kuna watu wanaweza kutafuta wakili, na huyo wakili anasimamia uongo kwamba hili shamba ni langu, na najua si lake. Hapendi haki mtu. Hili shamba ni la, anatafuta wakili, anamlipa pesa, anamwambia wewe wakili, sikilize, hili shamba si langu, lakini huyo hajielewi, nataka liwe langu. So nitakupatia pesa, hakikisha hii kesi una fight, na tukishinda na mpango wa kuiuza milioni 7, nitakupatia milioni 1. So wakili na huyo mtu wanaamua kupigania uongo ufanyike haki. Kama uko hapa na maisha hayo, unafungua mlango, shetani anapata nafasi ya kuja kukupiga. Bwana Yesu asifiwe. So ishi maisha ya haki. Hii haki ni dini. Sasa angalia, nataka uangalie sasa. Umejifunga nini? Kweli. Haleluya. Amen. Kwa nipe hiyo nini? Hiyo nguo hiyo. Hizi silaha nataka tuanze Vaa vizuri. Njoo hapa tena. Jifunge kiunoni. Kiunoni. Vizuri. Ni ya kwanza hiyo. Hii ni kweli, bado haki. Nipe hii. Nenda tukajifunge. Mbio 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 Lazaro, ndio mbio mbio. Sababu moja kujifunga. Ni haki. Hii ni haki. Nyingine ni hiyo. Mstari wa 15, na kama viatu vilivyofungiwa miguuni mwenu, muwe tayari kutangaza Injili. So hiyo ni nini? Viatu. Viatu vya utayari. Tayari amevipiga. Sawa? Viatu vya utayari. Viatu, mstari wa 15 anasemaje? Anasema na kufungiwa miguuni utayari tupatao kwa injili ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Utayari. Utayari, na huu utayari ni wa injili. Unajua huku kuhubiri injili ni silaha. Huku kuhubiri injili ni silaha ambayo tunamshambulia nayo shetani vikali sana. Wengine hapa hamngeliokoka kama hatungeliamua kuvaa hii silaha ya utayari kwenda kuhubiri injili. Hili kanisa labda halingeliongezeka namna hii kama hatungelikuwa tumevaa hii silaha ya utayari ya kwenda kuhubiri injili. Amen. So kila mmoja lazima uwe na huu tayari wa kuhubiri injili. Hii ni huduma ambayo tumepewa na Bwana Yesu sote. Ukikaa na watu watano ambao hawajaokoka, hakikisha hapo kabla mwachane watajie habari za wokovu, kwamba ni kweli, lakini kwa Yesu kuna raha. Uwe tayari kuhubiri injili ya amani. Amen. Si injili ya imani, ni injili ya amani. Si injili ya imani, ni injili ya amani. Kuna watu injili zao akianza kuhubiri ni kuwakashifu wengine, ni kuonyesha, kudhihirisha watu wengine kwamba hawafai, yeye ndo anafaa kuhubiri. Hiyo sio injili ya amani. Injili ya amani unawaelekeza watu kwa Bwana Yesu, hauelekezi watu kwako, unawaelekeza kwa Bwana Yesu. Na mkiona nahubiri injili mpaka natuma gari liwabebe, ninawaelekeza kwa Yesu, nawaambia nifuateni kama vile mimi namfuata Yesu Kristo. Amen. So nyote mlio hapa natamani niwaelekeze kwa Bwana Yesu. So siwaelekezi kwangu. Na kama mnanifuata ni kwa sababu mimi nami niko na Kristo kama Paulo anavyosema. So nifuateni mimi kama vile mimi nami ninavyomfuata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo viatu vya utayari. Wangapi wanasema tukahubiri injili? Hiyo mikono ni michache sana kwa sababu wanakumbuka kuna hizo gharama, na ndio maana watu hawako tayari kuhubiri. Viatu vya utayari. Amen. So hiyo ni silaha pia. Kuongea habari ya injili ni silaha pia. Zaidi ya yote, mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale ya yule mwovu shetani. Ngao ya imani. Shika hiyo. Mkono moja. Amen. So hii ngao ya imani kazi yake ni kuizima mishale ya moto ya mwovu shetani. So akirushwa kombora, hii ngao ya imani ndio ana punch. Akirushiwa ana punch. Akirushiwa huku ana punch.